Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Halima Adam kutokea Samz TZ na bado tuko mkoani Iringa ambapo kulikuwa na mashindano makubwa ya kitaifa yaliyofanyika hapa katika hoteli ya Countryside. Mashindano yalikuwa mazuri sana na yameisha salama. Niko na kiongozi, katibu wa mkoa huu wa Iringa katika mchezo huu wa pool table. Brother, mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Revocatus Bukuru, ni katibu wa chama cha mchezo wa pool table mkoa wa Iringa.
Alright.
Yeah.
Mashindano yalikuwaje kwa ujumla?
Kwa ujumla mashindano yalikuwa mazuri kuanzia ngazi ya maandalizi, siku ya ufunguzi mpaka tumehitimisha jana, washindi wamepatikana. Tunafurahi kwa sapoti ya wadau wetu mbalimbali, wachezaji, washangiliaji kwa ujumla.
Alright.
Kwa ufupi mashindano yalikuwa mazuri sana.
Kabisa. Ni nini kimekufurahisha zaidi katika mashindano haya?
Viko vingi. Mimi kama kiongozi nimejifunza pia kutoka kwa viongozi wenzangu ambao tulikuwa tunashirikiana kutoka vyama vya mikoa mingine. Lakini pia nimejifunza kwa wachezaji wangu wa mkoa kutoka kwa wachezaji wa mikoa mingine namna ambavyo wanacheza, wanajiorganize, organization yao ni nzuri, na sisi tumejifunza hilo, maana yake tutaboresha kwa mkoa wetu ili na sisi tufanye vizuri kwa mashindano yajayo.
Alright.
Yes, lakini ugeni huu pia umetufundisha ushirikiano. Tumeshirikiana na uongozi kutoka chama cha taifa vizuri kukamilisha haya na watu mbalimbali. Yeah.
Mwitikio ulikuwaje wakati wa maandalizi ya mashindano in terms of wadhamini na timu kuzialika mikoa tofauti tofauti?
Kwa upande wa wadhamini wachache wale ambao huwa wanaufahamu mchezo huwa hawana shida, wametudhamini, nawashukuru sana. Akiwemo mkurugenzi wa hii hoteli mwenyewe, mkurugenzi wetu wa Countryside Hotel.
Alright. Countryside, alright.
Yes, ametudhamini kuanzia ukumbi, gharama za vyakula, kulala. Yes, lakini pia ameshiriki, alikuwepo pale kwenye meza kuu na wadhamini wengine.
Yes.
Yes. Nashukuru kwa hilo.
Kuna changamoto yoyote ambayo mmekutana nayo katika kuandaa mashindano haya?
Tunawashukuru sana. Changamoto zipo. Wanasema kizuri chochote hakikosi kasoro. Changamoto zipo lakini zinavumilika na zinasovika. Lakini ukaribu wa hizi ratiba mbili tatu za mashindano makubwa kidogo umepunguza watu wadau hasa kwa wachezaji.
Exactly.
Mimi ndo niloliona, lakini kwa upande wa mambo mengine changamoto za uandaji hakuna sana, kwa sababu naona mashindano yamefanyika tu kwa ubora na kwa uzuri.
Alright.
Yeah.
Kuna vipaji vipya vyovyote ambavyo vimegundulika katika haya mashindano?
Ndio, vipaji vipo.
Okay. Na mna mkakati wote wa kuwaboresha hao ambao wamejulikana kupitia mashindano haya?
Yes, maana yake tutazidi kuwapa nafasi zaidi.
Okay.
Tunao wachezaji kadhaa ambao kwenye mashindano haya wamefanya vizuri na ndio wachezaji wameshiriki kwa mara ya kwanza.
Kabisa.
Yes, kama mchezaji wangu anaitwa Sigi kutoka Red Sniper.
Okay.
Kuna mchezaji anaitwa Ushoshi kutoka The Mada Club, The Mada Junior Club.
Okay.
Yes, na kuna mchezaji mwingine anaitwa ni Salim, sijajua kama ameshiriki lakini yeye pia ni mchezaji chipukizi ambao wanafanya vizuri kwa sasa kwa mkoa wetu.
Alright brother, ukipewa nafasi nyingine ya kuandaa haya mashindano upya, ni nini ambacho utakifanya tofauti au utakiboresha zaidi?
Yeah. Okay, kwa kesi ya uendeshaji wa mashindano tangu tunapofanya ufunguzi, ya kuboresha machache, mengi nitayachukua kama wanavyoendesha wenzangu, lakini ya kuboresha zaidi tukianza ndani ya mchezo, tumeona marefarees wanaanza kwenye ngazi ya hatua ya robo finali, na japo hakukuwa na changamoto wakati wa hatua zile za mtoano, hakukuwa na changamoto ambazo zimejitokeza, ni chache sana ambazo zimejitokeza.
Robo finali, yes. Za awali, yes.
Mimi nimenotice ni changamoto moja tu ilijitokeza. Kwa hiyo tunatamani basi kuanzia hatua ya awali kabisa ya mtoano kuwe na marefarees, tuende mpaka finali.
Okay. Okay.
Yes, hiyo ni moja. Labda kwenye issue ya zawadi tuongeze
Categories.
kategori ya zawadi.
Okay.
Kuna hawa kama vijana wanaosema chipukizi, Na wao basi wapewe zawadi, impe morali ya kwa motivate, impe morali ya kufanya vizuri zaidi, na siku moja na yawe senior kama wachezaji wakubwa, kama mshindi wetu wa jana blaza yangu Kyande.
Cha kuwa motivate, yes. Okay. Abdul Kiandi, yes.
Abdul Kyande, yes.
Yeah.
Kwa naamini wakipewa hiyo itapa morali. Kwa tunaweza tukaongeza hiyo category ya zawadi.
Alright, brother, una wito gani katika serikali yetu ya Jamhuri ya Tanzania?
Yeah. Tunaiomba serikali yetu hususani Mheshimiwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru, ni mdau wa michezo pia, huwa tunamuona kwenye majukwaa makubwa ya michezo, mpira wa miguu na michezo mingine. Kwa na sisi tunatamani siku moja awe mgeni rasmi kwenye mchezo wa pool table. Wizara ya Michezo kwanza upokee huu mchezo, ni mchezo ambao upo tangu muda mrefu unafahamika, lakini haujawa kwenye hii platform ya michezo mikubwa kama mpira wa miguu, lakini mchezo ambao unakuja juu. Kwa hiyo ipokee huu mchezo, iingizwe kwenye ratiba zake za kiserikali kama itawezekana. Wizara ya Michezo naamini itatusikia, ili na sisi tunapokuwa tunaendesha mashindano haya kwa ngazi ya mkoa au kitaifa, basi tuwe tunatambulika, ikiwezekana hata tu tuna fungu la uendeshaji wa mchezo kama ilivyo michezo mingine ya UMISETA au UMITASHUMTA.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaomba katika area zote, engo zote za huu mchezo kusapotiwa. Kwa tunamshukuru sana.
Ni asilimia ngapi ambayo unajipa mwenyewe kama yale matarajio yako ya kuandaa mashindano haya yamefikia?
Tunaweza tukajipa 90% ya hizo 10, labda changamoto ndogo ndogo.
Aisee, hongereni sana, tumefurahi, tumeenjoy mkoa wa Iringa.
Asanteni sana na karibuni sana.
Alright. Shukrani sana.